Na ndio maana kuna tofauti ya misikiti ya Ahlus-Sunna na marakizi zao na vijana wao katika upande wa ibada, katika upande wa Qur'ani walivyo, na nyinyi pia tofauti. Mko wapi darasa ya Qur'ani iko wapi mnaoifanya? Kwa sababu watu wanahifadhi sunna, na sisi tunasoma sunna kwenye vitabu katika misikiti, an fulan hadathana fulan fulan, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema kadha wa kadha wa kadha. Udhu tunaotawadha ni ule udhu aliotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala waliosimulia masahaba, Ali bin Abi Talib yumo katika waliosimulia, akina Abdullah bin Mas'udi, akina nani. Mambo yetu tunayoyafanya haya tunayafanya kwa sababu ya hadithi, adhana tunazoadhini pia, na ikinyesha mvua pia kuna maneno tumpokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasemwe, na yalisemwa wakati wake. Panaponyesha mvua ambayo mtu kutoka nyumbani kuja msikitini ataroana njiani, basi waambieni watu ala sallu fi buyutikum. Muadhdhin anasema hivyo wa ahli sunna. Haupati muadhdhin yote umwasema, hawataki hiyo sunna, atasema vipi? Swalini majumbani mwenu. Hizo ni nukuu, na Alimamu Shafi rahimahullah anaona kwamba maneno hayo yasemwe baada ya adhana katika kitabu chake Al-Umm, katika Minhaji muhimu. Hawasemi watu haya yaliyofundishwa hamusemi. Moja na jambo lingine, mkiadhini ashhadu anna Ali yale aliyosema hamutaki, baadaye moja na jambo lenu, alafu nyinyi mwa wapenzi wa Ahlul Bait. Vipi ni wapenzi? Nyinyi maadui wa Ahlul Bait, si kweli? Mmepokea kwa nani? Na hili tumelizungumza zaidi ya miaka 10 hapa msikitini, nimezungumza. Tuambieni shahada ya tatu, ashhadu anna aliyan waliyullah, imamu gani katika maimamu 12 amefundisha? Tuleteeni hoja hiyo, na sisi tutawaletea hoja kwenye kitabu chenu At-Tahdhib kwamba mwenye kusema maneno hayo laanatullahi alayhi, na ataingia motoni kwa maneno yenu ndani ya vitabu vya ulama wakishasema hivyo, kwa sababu hayo yameletwa na wale Shia wanaoitakidi kwamba Jibril alikosea utume kumpa Muhammad, ilikuwa ampe Ali, lakini kwa kuwa wamfanana sana yeye akafikiri yule ndo Ali, akampa yule, ambao ni Ashiatul Al-Ghurabiyya, unaitwa Ashia Al-Ghurabiyya. Na mimi nimeandika makala kuhusu hilo Ashia Al-Ghurabiyya, nimeandika makala kuhusu hao Shia Al-Ghurabiyya ambao wanamchukia Jibril, ni adui yao. Kwa nini ametufanyia hivi Jibril? Alafu soma Qur'ani, adui wa Jibril anasemaje? Allah anasemaje? Man kana aduwa lillahi wa malaikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwul kafirin. Wewe utamalizia wenyewe tafsiri, utajua wewe. Mimi nasoma Kiarabu tu aya inavyosema. Katika hili pia nina kitu nimekumbuka, nitakitolea tambii. Leo tunaandikiana SMS hizi message kwenye simu. Mtu atoa salamu anaandika AS, maana yake nini? Au AA ina salamu alaikum, ni nini hiyo? Lakini yale maneno mengine yaweza kuandikia mengi, hata kama ni umbea, akaanza juu mpaka chini, salamu peke yake ndio ilimshinda, akaandika herufi mbili. Lakini hapo hayo yanokuja hayo sio kwa na maana, yote hajayaandika kwa herufi, ameandika maneno yenyewe. Sasa lile neno ambalo atapata thawabu, ukimwambia mwenzio assalamu alaikum, thawabu 10, andikeni hivyo. Wanawachuoni wanakataza kwamba hakuna AS sio assalamu alaikum, AA sio assalamu alaikum, sio maana yake hivyo kwamba double A ndio assalamu alaikum, hakuna hivyo, hilo sio wala halijulikani. Kama vile kuandika AS alayhi salam sallallahu alayhi wasallam SW, hiyo mambo ya mashia ndio vitabu wanaandika hivyo, ndio wanavyoandika, ndio alayhi salam ain, hamna hivyo. Sallallahu alayhi wasallam ukaandika sallam, andika sallallahu alayhi wasallam. Hili linakatazwa na wanachuoni wa Ahlusunna kwamba haifai kuandika hizo herufi mbili tatu. Hili nimelikumbuka hasa watu hufanya, muda mwingine mtu anakutumia message andika AA, vipi hamjambo, na hivi pia mjambo, mbona hukuniandikia kama hivyo? Ukaandika V na lile P na ukaandika V na H, ukaandika na J, ukaandika na M na B, nikajua si jambo. Mbona umetaka kuandika maneno yote hayo ili kushinda assalamu alaykum ambayo ina thawabu 10 ukisema assalamu alaykum. Haya basi maandishi tu hayamalizi wino wala kidole wala karatasi, ni kwenye message tu, uweza ukapiga tu, kipiga imekuja yenyewe assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mpaka barakatu yaje yenyewe, wewe huiona hutaki kuiweka, ili mradi zile thawabu usipate. Si sehemu rahisi tu ya kupata thawabu 30 hiyo. Kwa hiyo hiyo pia nitoa tambii kwamba limeingia maneno hapa kati ni kwa sababu ya kujifananisha na Mayahudi na Manasara.
Qur'ani imekataza na aya hii tunaisoma, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao. Fatala alaihimul amadu, zama zilirefuka kwao. Tala alaihimul amadu faqasat qulubuhum, ikawa migumu mioyo yao kukubali sheria baada ya kuwa manabii wameondoka kwa miaka mingi. Na sisi isije ikawa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu mpaka tuliofika sisi, ikawa mioyo yetu sasa migumu kukubali nini? Mafundisho na maelekezo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.